Kilichotokea ni chanzo cha moto ambacho kwa kusema kweli siwezi kukijua chanzo chake hasa ni kitu gani au ulianzia vipi mpaka ikabidi kuungua nyumba, kwa sababu nilikuwa sipo, ila walionisaidia wote wamekuja, lakini hali ya kwamba hamna kile ambacho kuwa wana uwezo wa kuweza kunusuru, kwa sababu ilikuwa hamwingiliki ndani ya nyumba. Kilichoathirika kwa kweli ni vitu vyote ambavyo kuwa vilikuwemo ndani ya nyumba, isipokuwa labda binadamu. Tulio tukiishi nyumba hii ni baba na mama pamoja na watoto 12 ambao walikuwa tumo katika tulio tukiishi nyumba hii. Chanzo cha moto, mama alikuwa akipika jikoni, lakini wakati huo alikuwa hayumo kwenye jiko, katoka tu na kaja kukutia moto tayari ushakuwa juu ya nyumba.
Nimekuja hapa, moto umeshtaji juu, umekuwa mkali, tumesaidia mwenzetu kuzima, lakini moto umetushinda. Wamekuja wazima moto kama watatu hapa kuja shuhudia, wamezima na wao, lakini gari ya zimamoto haikufika kwa sababu maeneo hayafiki gari ya zimamoto. Tumekaa hapa, tumesaidia mwenzetu, lakini vitu vyake hatuvipata hata kimoja. Vimeathirika vingi sana kwa sababu moto ulikuwa ushakuwa mkali, kwa sababu tulikuwa tuko maeneo mbali kidogo.
Ulipoingia moto ni mie nilikuwa nateleka nyungu jikoni, nilikuwa niko nje ya maboma nikiosha vyombo. Nilipotia kidogo nakaa na kwenda kukuta moto tu ushapanda juu ya paa. Najisaidia mwenyewe na wako baadhi ya watu wanakuja kunisaidia, lakini ilikuwa moto ushatushinda. Vitu vilivyoathirika vyote ni vyote, baadhi vyote haswa, hamuna chingine kilichopatikana. Nyumba tunaoishi hivi sasa, waliomo ndani ya nyumba ni watoto 12 na watu 12, mama na watoto wao.
Kimsingi tumepokea taarifa kusikitisha kwamba kuna nyumba hii ambayo imeungua, na sisi kama kamati ya maafa ya wilaya ikabidi tufike kwa haraka kuja kuona. Tunashukuru sana wananchi na wenzetu wa zimamoto wamefika na wamefanya zile juhudi za msingi za awali, wamejaribu kusaidia kuzima, lakini nyumba ilishaathirika kama hivyo. Sasa kilichopo hapa tupo na tunaangalia ni jinsi gani kwanza ya kuweza kuwafanyia utaratibu hawa wenzetu walioathirika, kwanza wasitirike, lakini wakishastirika sasa baadaye kama kamati ya maafa ya wilaya tutaangalia ni jambo gani ambalo ni la kufanya ili wenzetu waweze kustirika. Tunachokiangalia kama serikali kwanza ni kupata zile huduma za msingi, na kwa bahati njema mkuu wa wilaya amefika na yeye, basi kuna utaratibu wa kuwafanyia utaratibu wa kupata makazi kwanza. Hili ndio jambo la msingi, wapate makazi, wapate chakula, lakini pia wapate na pahala pa kujistiri. Akishapatikana hayo, basi baadaye inshallah sisi kwa kushirikiana na wenzetu wa idara ya maafa tutaona ni jinsi gani tuweze kumsaidia wenzetu vijana. Lakini nitoe wito tu kwa wananchi. Hichi kipindi ni kipindi cha jua, ni kipindi cha upepo. Kwa hiyo wajaribu kuelimisha watoto na wengineo ili wasiweze kuchezea moto karibu na nyumba, kwa sababu kama tunavyoona hapa pana uwanda mkubwa na hapana nyumba nyingine. Inawezekana kwamba watu wakifanya hivyo basi ule moto ukaweza kuripuka na uweza ukaathiri katika hali kama hii iliyoathirika leo.
Imetokezea ajali ya kuungua kwa moto wa nyumba ya Mbaruku Matar. Hali iliyopo hasa kwa watu kaskazi, na wasihi sana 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 akina mama wanaotumia kuni wakati wa kupika wawe na tahadhari sana. Juzi tu unaingia moto kwenye ndamba, leo tayari moto kwenye nyumba katika kijiji hicho cha Uwani. Kwa hiyo natoa wito kwa wanakijiji cha Uwani, na si Uwani tu, karibu kwa shehia nzima, hii hali iweze kuonekana, wasiichukulie wepesi tu. Kaskazi, kila mmoja asema kwamba kaskazi sijui ndamba za waka za waka, lakini mwingine twasababisha wenyewe. Kama leo mama tukimuuliza ilikuwaje, asema sijui ilivyokuwa, kanaona moto usharukia tu kwenye paa.
Kwa hiyo tunaona kama matukio ya moto yamekuwa ni mengi kipindi hiki, kipindi cha jua kali na upepo kidogo, au sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba wenzangu, wakati ambapo tunapika, hususan sisi tunaopika kwa kuni, tuwe waangalifu kuepuka haya maafa ambayo yanaweza kujitokeza, kwa sababu kama tunavyoona na ni rehema zake Mwenyezi Mungu, hakuna ambaye amejeruhiwa kwenye hili tukio hili.
Sawa sawa kabisa, kabisa.
Pia ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, hakuna shaka,
Lakini pia tufahamu kama ni mitihani nayo ya Mwenyezi Mungu, akishakuipanga
haiwezi kuepuka, haiwezi kuepukika.
haiwezi kuepukika.
Binadamu kama binadamu kukaa chini ya mti hapa na watoto kwa kweli sio jambo zuri.
Naam,
Ndio maana serikali nikasema nifike tuje tuwaone, alafu tujue kitu gani ambacho tutaweza kuwasaidia at least muweze kujistiri ndani ya hii wiki.
ndio.
Wakati huo na we mwenyewe unachakarika kuangalia hizi juhudi. Mimi naamini Mheshimiwa Sheha, katika maeneo yote jamii inakuwa inaishi vizuri tu. Kwa hiyo ambianeni jamii at least muchangane changane, alafu na mimi na mkurugenzi tutaangalia nini tuweze kuwasaidia kwa hicho ambacho mmekipata, ili wenzetu waweze kustirika na wao.
Alhamdulillah.